Je, umewahi kushindwa kupata ajira, mkopo wa elimu au huduma muhimu kwa sababu ya matatizo ya NIDA au tofauti kwenye vyeti vyako? Leo nitakuonyesha changamoto zinazokukumba au zinazokumba watu wengi na hatua za kuzitatua kwa usahihi. Karibu kwenye chaneli yetu. Kama wewe ni mwanafunzi, mhitimu au mtafutaji wa kazi, video hii ni kwa ajili yako na video hii ni muhimu sana kwako. Leo tutazungumzia jinsi ya kutatua changamoto za NIDA na vyeti ili kuepuka usumbufu wakati wa kuomba kazi, chuo au huduma nyingine za serikali. Sehemu ya kwanza au changamoto ya kwanza ni majina kutofautiana kati ya NIDA na vyeti vya shule au cheti cha kuzaliwa. Moja ya changamoto kubwa ni majina kutofautiana. Hali hii inaweza kusababisha kukataliwa kwenye maombi ya kazi, changamoto wakati wa kuomba mkopo wa elimu au matatizo ya uthibitishaji wa taarifa. Suluhisho: hakikisha una cheti cha kuzaliwa, vyeti vya elimu na nyaraka nyingine muhimu. Tembelea ofisi za NIDA kwa marekebisho rasmi. Sehemu ya pili ni kukosekana kwa namba ya NIDA. Angalia hali ya usajili wako kupitia njia rasmi za NIDA au tembelea ofisi ya karibu ukiwa na nyaraka zako muhimu. Sehemu ya tatu ni makosa kwenye taarifa za NIDA. Makosa ya taarifa ya kuzaliwa, makosa ya tarehe ya kuzaliwa, majina au jinsia yanaweza kurekebishwa kwa kuwasilisha nyaraka muhimu sahihi za uthibitisho. Sehemu ya nne, sehemu ya tatu ni makosa kwenye taarifa za NIDA na sehemu ya nne ni changamoto za vyeti vilivyopotea. Toa taarifa polisi, pata loss report na fuata utaratibu wa taasisi husika kupata nakala au uthibitisho wa matokeo. Sehemu ya tano ni umuhimu wa kuhakiki taarifa mapema. Hakikisha majina yako, tarehe za kuzaliwa, namba ya NIDA na vyeti vyote vinaendana na viapo katika hali nzuri au vipo katika hali nzuri. Changamoto za NIDA na vyeti zinaweza kutatuliwa ikiwa utachukua hatua mapema. Hakiki nyaraka zako leo ili kuepuka kupoteza nafasi za ajira, elimu na huduma nyingine muhimu. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii ya FEABOY, tafadhali bonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii kwa wengine wengi zaidi. Asante na karibu. Jina langu ni FEABOY, tukutane tena katika video inayofuata.